Wagonjwa wengi kabisa waliojitokeza katika kambi hii ya sasa hivi ni wa magonjwa ya ndani ambayo yanahusisha magonjwa ya moyo pamoja na magonjwa ya kisukari na magonjwa ya figo. Lakini kundi la pili linaloongoza ni wale wanaokuja kwenye matatizo ya macho. Hii imetuletea wagonjwa wengi kidogo, wamefika karibu 216. Lakini kwa namna ya kipekee kipindi hiki tumepata wagonjwa wengi ambao katika kambi zilizopita ya Mama Samia na ile kambi ya kwanza ya mwezi wa tatu wamejitokeza wagonjwa wengi sana wenye matatizo ya mifupa.
Kumekuwa na ongezeko la magonjwa haya kwa miaka karibuni, hasa kwa sababu mbalimbali. Moja tunasema ni mfumo wa maisha, lakini pia wengi umri unapozidi kwenda wanaanza kupata hizi changamoto. Kwa hiyo tumekuwa na wagonjwa wengine ni wagonjwa tayari ambao tuko nao katika kliniki zetu ambao tumeshaanza kuwahudumia, lakini wengine ni wagonjwa wapya. Sasa amekuja kwa ajili labda ya kitu kingine, labda mifupa au uvimbe, lakini anagundulika sasa na pressure kwa au sukari, ndo anaanza kuwa mgonjwa wa kwetu. Ushauri mkubwa ni kwanza watu kuwa na tabia ya kucheki afya zao, kupima na kujua hali zao za afya, kwamba pressure yangu ikoje, sukari ikoje, angalau hata basi ndani ya mwaka mara moja uweze kufanya check up ya mwili wako. Lakini pia kwa wale ambao sasa wameshagundulika na hizi shida, kuendelea kufuata ushauri wa daktari, kwa maana ya kukaa kwenye dawa, kukaa kwenye matibabu. Lakini sasa kwa wale ambao hana changamoto yoyote, umeshacheki, umejikuta uko vizuri, ni kuzingatia tunasema kinga zile, kwamba ule vyakula vile vinavyokaa katika mfumo sahihi, kwa maana ya tunasema balanced diet, mlo kamili ambao sio hatarishi, lakini kufanya mazoezi na namna hiyo ili kuweza kujikinga, kuzuia magonjwa. Lakini sasa ukishagundulika, basi kukaa kulingana na ushauri wa daktari, hasa kwenye eneo la matibabu.
Leo amenipima wakaniambia na tatizo la kifua. Baada ya kugundua na tatizo la kifua, wakanianzishia dawa.
Tunaomba serikali iendeleze basi huduma angalau zisikae muda mrefu, ziwe zinatujia. Na wengine sisi tumefika, lakini kuna wengine wanatamani kufika hawakufika, siku zimeisha.